Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji wa ODTV, na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner. Ni wiki nyingine bwanana ambapo tunaangazia michuano ya Champions League, ambapo tunacheza michuano ya raundi ya pili katika playoffs. Kama kawa katika kipindi huwa siko peke yangu, katikati mwa uwanja mzee Mandevu, msemaji wa Arsenali, Jushman, hapo vipi?
Fiti sana.
Good game, good game of the weekend.
Fiti sana.
Ushindi mkubwa, inamaanisha kwamba Arsenali bado yupo tena sana.
Asante. Tuko kabisa kabisa.
Pembezoni yuko aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa Harambee Stars, nahodha wa Kenya Dennis Oliech. Des, vipi?
Niko salama.
City naona ni kama mnarejea.
Tulionyesha hawa watoto waezi wa Newcastle bado ni wachanga.
Naona mnakaribia.
Ni wachanga bado ni City, ni wachanga.
No, good, good, good job. Good job.
Good game.
Good game. Na nataka tuangazie jumla ya mechi nne siku ya leo, siku ya Jumanne, na kesho siku ya Jumatano tuangazie mechi zingine nne. Tuanze na mechi ya kwanza, AC Milan anapiga dhidi ya Feyenoord. Mechi ya mkondo wa kwanza ikawa kwamba Feyenoord akamfunga Milan. Tutarajie nini Jushman?
Arocho, nilikuwa nimekuambia mechi ile itakuwa ngumu sana. Feyenoord wakicheza nyumbani huwa ni ngoma, ni timu ngumu sana kuwavunja. Wanaenda Milan, kazi kwao. Pale watabanduliwa, watafungwa magoli 2-0.
Dennis Oliech, San Siro hapana machezo.
Milan 1-0 under, sababu itaenda under. Simple.
Anasema Milan 1-0 mechi hiyo ya mkondo wa pili. Mechi nyingine ambayo nataka tuangazie ni mechi kati ya Atalanta na Club Brugge. Mechi ya mkondo wa kwanza Juge na ni Dennis, Bruges alipata ushindi wa mabao 2-1.
Ni home advantage. Hata Atalanta pia hii side watashinda tu. Ni 3-1 home advantage.
3-1 Atalanta.
Yeah, home advantage, yeah.
Jushman?
Nakubaliana na Dennis, Atalanta wako nyumbani, watapata magoli kama matatu. Itakuwa high scoring match.
Naam, Bayern Munich ni mwenyeji wa Celtic. Kumbuka mechi ya mkondo wa kwanza ambayo ilichezwa kule Celtic Park, Mjerumani alipata ushindi wa mabao 2-1. Jushman, inakuwaje?
Bayern straight to the bank.
Dennis?
Bayern over.
Bayern over.
Yep.
Hatimaye mechi ya mwisho siku ya kesho, Benfica anapiga dhidi ya Monaco. Inakuwaje? Mechi ya mkondo wa kwanza Benfica alipata ushindi ugenini.
Of course walipata 1-0 sabu ya red card. Benfica wako home watashinda.
Jushman, Monaco aliweza kupoteza mechi ya mkondo wa kwanza. Ameenda ugenini, tutarajie nini?
Itakuwa mechi ngumu kama kawaida. Ni mechi ambayo licha ya kuwa mkondo wa kwanza walikuwa na red card, mechi hii msimu wa mechi ya return leg itakuwa ngumu away, lakini bado wata lose. Monaco itafungwa magoli kama 2-1.
Tuangazie mechi za kesho siku ya Jumatano, ambapo vile vile tunaangazia mechi nne. Dortmund yuko nyumbani dhidi ya Sporting. Mechi ya mkondo wa kwanza Jushman, Dortmund alimlabua Sporting 3-0.
Alinishangaza sana. Sporting ni timu ambayo wamekuwa na uzoefu wa kucheza vizuri, na yule Gyökeres huwa anafunga sana. Mechi ya first leg sijui kwa nini alishindwa kufunga. Mechi ambayo Dortmund wako home Ujerumani, licha ya kuwa walifungwa wikendi, lakini hii mechi wanaenda kuibuka na ushindi ya kama 2-1.
Dennis Oliech, Dortmund yuko nyumbani
Yep. Well, surprising to home advantage watashinda 2-1, 3-1 home advantage.
2-1 3-1, anasema Dennis Oliech. PSG anapiga dhidi ya Brest. Nataka nianze na wewe Dennis. PSG yuko nyumbani, alipata ushindi mnono sana ugenini. Tutarajie nani ama nini katika mechi hii?
Of course huwezi experience yao ni wako juu ya hiyo ni timu ingine. Hata wanaweza enda 4-0.
4-0 Jushman.
Yep.
Ni mechi ambayo PSG na watapata magoli mengi kama 3.
Yeah, 3 hapo.
Nani tumtarajie katika mechi hii?
Kuna yule kijana ambaye alitoka Barcelona akarudi PSG. Aitwa nani yule?
Pia na Dembele.
Dembele.
Anasema kwamba Dembele atatamba katika mechi hiyo, wakati PSG anamkaribisha Brest. Tumtarajie kumwona Dembele, hapana machezo mchezaji huyo. Katikati siku hiyo PSV anapiga dhidi ya Juventus. Mechi ya mkondo wa kwanza akiwa nyumbani kule Turin, Juventus alitamba. Dennis Oliech.
Hiyo ndo game itakuwa tricky sana ni kwa kubet, but ukiwa safe goal goal, sababu experience ya Waitaliano hawatafungwa we, so goal goal inaweza ingia ama draw game ya football.
Jushman Muitaliano alipata ushindi wa mkondo wa kwanza. Tutarajie nani kutamba katika mechi hii?
Bado Mwitaliano nampa kipaumbele kwenda kupata ushindi. Kwa mara nyingine kuna yule mchezaji anaitwa Vlahovic. Vlahovic akiwa katika ile kikosi huwa anaweza funga wakati wowote.
Anasema Vlahovic atatamba katika mechi hiyo. Na hatimaye Mechi babu kubwa, Real Madrid anapiga dhidi ya Man City. Man City alipoteza nyumbani, wanaenda ina uwanja wake wa nyumbani wa Real Madrid. Tutarajie nini katika mechi hii?
Hapo ni mauano hapo. Hapo itakuwa hard sana hiyo game. Win Man City hatuwezi win, itakuwa tough. But advantage inaweza enda hata mabao 6 hiyo game. Watafungana hiyo siku.
Dushman Bernabeu huwa ni uwanja ambao mwana Madrid hutamba.
Yep.
Na nani tumtarajia katika mechi hii?
Kuna Mbappe, kuna Rodrigo, na bado kuna Vinicius. Nilikwambia katika mkondo wa kwanza Vinicius atawavunja mioyo. Na kama nilivyotabiri, aliwavunja mioyo watu wa Man City. Hapa tena wanawaalika kule Santiago Bernabeu. Ni mechi ambayo ubashiri wangu utakuwa zaidi ya 3.5. Magoli yatakuwa kama 4.
Naam, tunatamatisha kipindi cha Arocho's Corner kule Santiago Bernabeu. Nazidi kukumbusha kwamba ndani ya Odibets, mtandao mkubwa, mtandao bomba, ndio mtandao ambao kwa sasa unakupatia odds za juu zaidi. Na Omoka na EPL bado iko pale pale. Na maanisha wewe ambaye unaekeza, ekeza ndani ya mechi yoyote ya English Premier League kwa shilingi 99 na zaidi, na unaweza kujishindia zawadi bomba, iwe ni zawadi ya nduthi, iwe ni wewe ambaye ungependa kupata simu, na hatimaye watu wawili kila mmoja anajishindia shilingi milioni 1, na the mega prize ni Toyota Noah ambayo inagharimu shilingi milioni 3. Manake Odibets tunakujali wewe.